Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kuwa nasi hii leo katika NTV Sasa. Kama ilivyo ada, siku ya Jumatano NTV Sasa huangazia masuala ya afya, na hii leo tunaangazia afya ya akili kwa vijana. Takwimu za Wizara ya Afya nchini zinaeleza kuwa asilimia 11 ya Wakenya wanasumbuliwa na magonjwa ya akili, sawa na asilimia 25 ya wagonjwa wanaokwenda hospitalini kupata huduma za afya, huku WHO ikiashiria ongezeko la visa vya magonjwa ya akili nchini ni kutokana na watu wengi kupoteza kazi na ugumu wa maisha na hata kupelekea kuwepo kwa visa vya watu kujitoa uhai, hasa vijana wenye kati ya umri wa miaka 15 na 29. Ili kuchanganua vyema mada hii, nina wageni hapa katika studio, na pia ningependa mchango wako popote ulipo kwa kujibu swali la siku. Je, ni masuala yapi yanayosababisha matatizo ya afya ya akili kwa vijana? Nitarejelea swala hilo baadaye, lakini kabla ya kuchangamkia mada hii mtazamaji, tutaangazia baadhi ya matukio nchini. Na baada ya siku mbili za kuwasaili wanaowania tikiti ya ugombea wenza wa muungano wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya, jopo husika lilitarajiwa kutangaza matokeo na kutoa mwelekeo leo, ila wamebatilisha mpango huo kwa leo. Mwanahabari wetu Kennedy Mureithi alikuwepo na hii hapa taarifa ya mwenyekiti wa jopo hilo Noah Wekesa akielezea sababu za kuahirisha hotuba yao.
We had intended to present our report today. A little didn't we know that in fact our party leader will be out of town. I only received this information this morning that he's out of town, and our statement, our press statement was prepared in view of the fact that we were at the same time going to present the report to our party leader. He has assured us that he'll be here tomorrow, so I am requesting you kindly to be here tomorrow. But we're going to be very specific. We're going to call each and one of you to give you the time and the venue of the presentation of our report.
So, Chairman, you already have the names.
We finished the job. We finished the job, and we were ready to give the report today. But because of what I've said, we will do it tomorrow. We know that you are very busy people, and my apology on behalf of my party, I mean my panel, that we bear with us till tomorrow.